You, Jesus.
Sifa na utukufu katika jina la
Hallelujah. Let's be lively in the house of the Lord. I know the Lord has blessed us and we have every reason to rejoice and celebrate our God. Hallelujah. Are you happy to be in the house of the Lord this morning? Can I see it? Some of you are behind the mask, some of you are without. Those of us who are without, can you smile so that I can know you are happy in the Lord? Amen. Amen. Karibuni kwa ibada yetu special. I expected that it will be more than we have because we are all together, and at times, God plans. We plan, but God gives the answer to every plan. So we appreciate you na wakaribisha kwa ibada yetu special. You call it Sunday, a Pastor's Appreciation Sunday, and it is happening in all our branches. I know honor is given to whom honor is due. So today I believe you have come to honor the pastors, and thank you for coming. I regard this day as a very special day because it gives me a memory of many years. 17 years back, I carried my bag and came to Ogembo from Mombasa. 17 years. And 17 years. And I see how many boys and girls who are 17 years old in the house of God. Do you have any 17 years old here? Ni wazee peke yao, wengi wako shuleni. They should be form 3, form 3, form 4. So imagine they were born when I came, now they are almost finishing their high school. And I thank God. It has not been easy, but it has been the hand of God. Haijakuwa rahisi, lakini tumeona Mungu, tumeona mkono wa Bwana. I've been praying this week. I've been asking God, when you are celebrated, when you are alive, it is different than when you are celebrated when you are dead. And one of the places people don't like to sing praises is when you are alive. When you are dead, people can sing your praises. How many can agree with me? A few of you are not agreeing, but that's how it is. Bwana asifiwe. Nimeona watu wakiongea uzuri wa watu, wema wao, faida zao, lakini ni kwamba the only unfortunate thing that the ones that are being told or talked about, they cannot be able to hear. So I'm glad that you chose to celebrate us when we are alive, and may God bless you. Bwana asifiwe. And therefore, if you have celebrated when I'm alive, when I will go to, if I happen to go before you, you'll have no praises to the left. So pray, celebrate people when they are alive. Remember I said sometimes back that praise is vertical and horizontal. When you are praising upward, you are praising God. When you are praising horizontally, you are praising your brother, your sister, and that's how God intended us to praise. They enjoy life together. Bwana asifiwe. Number two, they learn and develop together. They learn and develop together. They learn and develop together. Wanasoma na wanakuwa pamoja. So I made them simple. Some people wonder why I simplify like that. So that when you become a family that is not honorable, that is not great, you don't blame pastor, you blame yourself. Because enjoying doesn't need you to go to the university. It doesn't need a degree for you to begin to enjoy your life. Sio lazima upate shahada ama wewe uwe ni msomi ndio ujue kufaa vizuri. By the way, nimegundua hata watu hawasomi ndio wanafaa vizuri kuliko wale wasomi. Wanajua kumachi vizuri. Sisi tunaenda, wengine tuko colorblind.
Unapata ile unapata unaingiza tu, bora ingie kwa mwili uanze safari. Lakini kuna watu ambao wanajua kutengeneza manywele, kufurahia maisha. So I want to challenge us to go enjoy life and also learn and develop. By the way, curriculum ya shule ya Mungu ya jamii ya nyumbani haitaki uende shule yote, sio CBC. It's not competence based curriculum. It is about lifestyle, living the life, kuishi maisha. Unaishi maisha vile yalivyo. Yale vile Mungu amekusaidia umefika na vile unaendelea, ishi hivyo. That is how the school of God in the family doesn't need a tutor. God himself is a tutor, and he will train you and he give you all what you want to learn and learn. And we say if you don't learn, you become very boring. So after preaching this sermon, my wife and the elder's wife, they decided to learn how to bake, and they are now professional bakers of cakes. So for your cake baking services, you can apply. Na unalipa pesa, sio bure, maana wamelipa school fees ya kusoma. I realized kumbe kubake ni expensive school. We pay a lot of money for us. Nimekuwa nikiongea kuhusu obedience, but one of the things Mungu ameniongeleza sana kuhusu obedience and sacrifice, as in the book of 1 Samuel chapter 15 verse 22. Saul was meant to kill all the Amalekites, lakini akatumwa akaona ni vizuri kutoa dhabihu kuliko kutii. Na Mungu amekuwa akiniongeleza sana kuhusu Ukristo wa siku hizi. It's like many of us, we want to go to a place where we sacrifice. That's not part of my sermon, but I say as well. I thought it's good I say. Kuna viti zimebaki hapa mbele. I want to begin today. Nataka nianze leo kuongea kuhusu pillar ya kwanza, nguzo. Kwa Kiswahili ni nguzo. Nguzo ambazo zinashikilia jamii ya ajabu. And today, allow me to talk about the first pillar. Where did it go? Technology is technology. So the first pillar, I call it fathers and fatherhood. Can you say after me, fathers and fatherhood? You say it as if you don't know a father. Can you speak with boldness? Fathers and fatherhood. I realize, nimekuja kugundua ya kwamba baba ama ubaba ni nguzo inayoshikilia jamii yoyote ambayo inaonekana kwamba ni jamii ya ajabu. Ubaba ama baba, it is something that you cannot bargain about. Of course, this is a novice or a title that has been abused so much, but I want to believe and concur with what Paul says. Paulo anasema namna gani? Tusome pamoja kama tunaona. For though you have 10,000 instructors in Christ, yet have ye not many fathers. For in Christ I have begotten you through the gospel. We have so many instructors. Instructors are basically teachers, tutors, evangelists, preachers, prophets, apostles. Tuko na watu wengi ambao wanaweza itwa kwa jina wahubiri ama walimu. Actually, Paulo anasema anawaita sio mmoja, tens of thousands, yaani makumi ya maelfu. Wakati wako na walimu wengi, mimi niko na wengi sana. Kuna wa Bible school, ni wale walinifundisha nursery. Nilimkuta mmoja ule wa nursery, nikienda nyumbani kamezeeka, lakini tulikuwa tunampenda sana yule mama. Alikuwa anatufundisha vizuri. Nilikuwa na wengine in the secondary level, the university.
And in this school of life nimepata walimu wengi, wengine wa kunifundisha kupika, wengine wa kunifundisha kuvaa. Kama kuna bishop mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, vaa hivi, wachungaji huvaa hivi," lakini nimeresist sana. Maana yeye anataka nivae suti kila siku nikiamka nikilala. Nimwambia hapa, mimi sijazoea hivi. He's a teacher also. We have teachers of mannerism. Si kuna watu wanatufundisha tabia. Kama mtoto akianza kutumia poti, mama anakuwa mwalimu, anamwambia unatumia hivi, kimaliza anamfundisha hii. Ndio maana Paulo anasema katika maisha tunaishi tuko na makumi ya maelfu ya walimu, lakini kuna jambo ambalo nimebold in black, tusome pamoja, nasema aje? Not many fathers. How many agree with Paul that we do not need many fathers? Not every pastor who preaches in this church is a father. Are you getting what I'm saying? Not every preacher you get outside there, as long as anahubiri na amebeba Biblia, unamuita baba. He can be an instructor. And I pray that my son may have so many teachers. Because we say if we get learning, we don't become boring. We keep developing. Tunaendelea kukua. Kama tunaendelea kusoma, tunaendelea kukua. So ninaomba ya kwamba as my son is growing, may God grant my son as many as tens of thousands teachers so that he can become wise in this life we are living. But I want to pray that not all the teachers will become his father. Bwana asifiwe. So, in other words, I want to say that a father, can we read? The gift of a father is a rare gift in the family. That's why I call it a pillar. The gift of a father is a rare. If there is a great family, I will always find out who is the father in this home. Baba ni nani katika jamii? Maana kazi ya baba, the role of a father in our family can never be underestimated. Hautadunisha hiyo roho. I don't have much time, I'll be moving fast. But the key characteristic of a father is not his age. I want you, number one, to hear that. Yaani ufunguo ama tabia ya kwanza ya baba ama mbaba sio miaka yake, but his ability to produce after his own kind. The ability to produce after his own kind. So if we have so many thieves around, how many father thieves do we have around? If we have so many prostitutes in Ogembo, how many harlot fathers we have in Ogembo? Because we can never have a product without the producer. So baba anajulikana hapa Ogembo kama kuna majangili, ma smokers of bhang, kama kuna makahaba wengi, kama kuna watu wachafu, wachawi wengi, we trace their roots to the father. Because we are not hearing, let me repeat. If you see anybody here ambaye tabia yake ni mjeuri, wacha kupiga hiyo mtu ambao unaona. Kama wewe ni kama mimi, unaanza kutafuta where is the father? Because fathers are known by producing their own kind. Wababa wanajulikana kwa kuzalisha watu ambao wanawafanana, vitu ambavyo vinawafanana. So Ogembo kama imeoza, nini imeoza kwanza? Baba na ubaba umeoza. Kama kanisa inaoza, the fatherhood and the fathers are to blame. So go find where are your fathers. And Baba na ubaba. Ya kwanza kabisa, baba na ubaba, maana watoto kama wamelelewa na upendo, wasichana wamelelewa na upendo wa baba, hawawezi kuwa makahaba. They can never be prostitutes. Never. I will show you later on when David took Bathsheba, si Bathsheba, mke wa Uria, ama mko hapa? Mke wa Uria alikuwa anaitwa nani? Bathsheba. Alipochukua Bathsheba, kulikuwa na Solomon, kulikuwa na Amnon, kulikuwa na Absalom. All of them were sons of David. They were watching when the father was abusing the office of Pharaoh. They were looking in. My father has murdered Uriah to take Bathsheba. And actually there's someone who was a sorcerer known as Ahithophel. I don't know whether you have read that story. Ahithophel went and conspired with Absalom. Akamwambia, sisi your father, ukaone wake zake katika hema wamelala, na ulale na wake zake na watu wote waone. The family of David was abused because the father produced his own kind. Baba alileta uchafu kwa watoto wake wakiangalia. Akasema unaweza ua mtu na uchukue mke wake. Sio hiyo peke yake. Amnon naye akaangalia akasema, if my father can do this, what can I do? Akaenda akanajisi binti yake anaitwa Tamar. So jamii ambayo ilikuwa great family imeanza kuharibika, watoto wameanza, in fact they wanted to kill Absalom. Number two, father type is your father in Christ. Because if you don't have a mind of bearing children of your kind, then you cease to be a father. That's why he had a successor called Elisha, but Elisha had no success. He cursed Gehazi. Fathers don't curse easy. You don't curse your children. I will later on talk about the curses of fathers do. Sometimes we bring curses to our families, and our family live to die and struggle because we never hatukuwa wababa wazuri. So he cursed Gehazi, who was next in line to him. So Gehazi, Elisha alikuwa mwaerelia Elia. Iarenge ekabea. Yeye alikuwa mtu wa mkono wa Elia. Yeah. Elia hakumlaani hata wakati alifanya makosa, hakumlaani. Alimpenda tu, akamlea, akamwachia upako marudufu afanye miujiza kadhaa kuliko hata yeye. Maana wababa mara nyingi wanaweza kuwa hawezi fikia na kufanya mambo makubwa, lakini watoto wao wakipokea upako wanaweza fanya mambo mengi. So yeye alikuwa na Gehazi. Gehazi akaenda akachukua sukari ya kutoka kwa Naaman, na kitu ambayo Elia alifanya ni kumlaani. Before I became a father, I used to curse so many people. And even I remember nikiomba ninafagia wale wananisumbua, nabeba ufagio nasema Mungu fagia, ondoa. Lakini leo nikiwa baba naangalia mambo mengine hivi nasema hii itaisha tu. Because I've realized you can never curse your children and remain being a good father. So every time you hear, you can cry over them, but you keep on blessing them and praying for them. So Elijah, other than being a prophet, he had a father spirit. I want to talk about types of fathers quickly that we encounter with, but for today, I might be sharing about 10 or so. There are so many fathers, but I picked a few from the Bible. Types of fathers we encounter with in this life we are living. Aina ya wababa ambao tunakutana na wao katika maisha haya ambayo tunaishi.
Wa kwanza kabisa ni Baba wetu wa mbinguni. Is our Father. Of all of us that are seated here, we have our Father in heaven. Jesus said, when you pray, say, "Our Father which art in heaven." Baba yetu aliye mbinguni. So hatuna shida na Baba yetu aliye mbinguni, hata wachawi wanamuita Baba. Number two, father type is your father in Christ. Your father in Christ is somebody who prays for you the prayer of salvation. Huyo ni baba yako ya kiroho, baba yako ya Kristo, katika Kristo, baba katika Kristo, sio baba yako ya kiroho. Nataka tuelewe, maana pastor unaweza kuombea wokovu, lakini sio baba wako wa kiroho, lakini ni baba katika Kristo, yaani amekuongoza ukampokea Kristo. So huyo, kila mtu ambaye ako hapa anaweza kuwa baba katika Kristo. Tukienda Kebere tuanze kuombea watu, na wewe uombea mtu, usiite pastor, wewe mwenyewe utamwombea, useme tubu dhambi zako, sema Bwana Yesu, nakubali mimi ni mwenye dhambi, natubu makosa na dhambi. Unapomwombea na umuongoze katika Bwana, you become a father in Christ. Wewe ni baba katika Kristo. Nataka niende haraka kwa sababu wakati wangu umekwenda. So everyone seated here, you can qualify to be a father in Christ. Number three is a spiritual father. Spiritual father. These spiritual fathers ni watu ambao wamejipeana kuwa wababa wa kiroho. They train up, they care for you, they love you, they are committed to you in every day of your spiritual life. Katika maisha yako ya kiroho wanakufuata, wanakulea, wanakujali. Ukifanya makosa na hata wakati hujafanya, wako pamoja na wewe. They are called spiritual fathers. And that's what Paul is talking about. Paulo anasema hamuna wababa wengi, wengi wanaweza kuwa walimu, lakini wababa ni wachache. Wengi wako pale kuweza kunyoa kondoo, wengine wanataka kuchinja kondoo, wengine wanataka wako pale kwa sababu ya tumbo zao, lakini wababa ni wachache. Fathers are few, spiritual fathers are few. Number four, there's what I call your father in the ministry. Baba katika huduma, baba katika huduma, baba katika huduma ni yule ambaye anakukumbusha, anakuambia kuja tufanye kazi ya Mungu, anakufundisha kutumikia Mungu. Wewe unaweza ambia mtu twende leo ushirika, unamfundisha kuomba, unamfundisha kuhudumu, uinjilisti. You become a father in the ministry. You become a father in the ministry. Praise the living God. Your father in the ministry, find your father in the ministry. If you have nobody who encourages you, inspires you to serve the Lord, you are an orphan in the ministry. Kama wewe uko kanisa hii, hakuna mtu amekushika mkono, mnafanya huduma na yeye, wewe you are a fatherless and you have no car. You don't have a father. So kuna baba wa kihuduma kama my bishop is my father in the ministry. He has trained me to serve. He has disciplined me at a given time. He has shown me the direction to go when I'm confused. Is my ministry of him. And that's why if we have strong, great families, we trace them to the pillar, yaani nguzo. Nguzo ya jamii hii ni ofisi ambayo inaitwa baba na ubaba. Bwana asifiwe. And that's why I've bolded here this word and I've said it takes love, commitment, and patience to bring up a child in the ways of God. It takes us love, commitment, and patience to bring up children in the ways of the Lord. In the end, the children attest to your father. Wewe kama ni baba ama ofisi ya baba ambao uko pale, tumesema it is not based on age. At times I say it's not even based on gender, because if you are a single mother, you have to assume the role of a father.
Lazima uwe baba. Number five, there is what we call a biological father. Biological father. You know who is a biological father? This is the father from whose seed you were born. Huyu ni baba ambaye kupitia mbegu yake au ulizaliwa. Nataka nirekebishe kitu moja hapa. I'm talking about a pillar in the great family. I'm talking about a father. Of course, a biological father. But a biological father is so limited that he cannot do all the things you need in this life. Hello? Bwana asifiwe. You can have a biological father who's so naive, haelewi chochote. Ndio maana nikasema tujifundishe kuhusu baba na ubaba. Kwa sababu unaweza kuwa umezaa na kila mtu ambaye ako hapa ni mbegu ya baba. Are we together? Kila mtu ambaye ameketi hapa, uwe mdogo uwe mkubwa, ni mbegu ya baba. And that's why I say the father is a rare gift in the family. But I've come to realize in the brief life I've lived, those people who have depended on their biological father to develop and learn themselves, they know this little. Wanajua kidogo sana. Maana wa baba, ndio maana Paulo anasema sio wa baba wengi, inamaanisha kunao wa baba lakini sio wengi. So kuna baba ambaye ni biological whose seed you are today, but I've come and I want to say what a biological father can do is limited, but a spiritual father can be able to do as much. There are things that we have done as spiritual fathers that biological fathers never done. Many of you came to church when you were abused, when you were nothing, when you were confused, but because you landed into a spiritual father, today people can regard you. People can respect you, not because of what the biological father did, but because you landed into a spiritual father. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. You need the other fathers have said, and call no man your father upon the earth, for one is your father which is in heaven. That is God. Jesus saying, don't call anybody father other than God the Father alone. In other words, your biological father alone doesn't meet all the needs you need to become a great family. Number six, can you read? How do you call it? Substitute? Substitute father. A substitute father, it comes in when your biological father are not available because they are dead, divorced, all separated from your mother, and have simply abandoned their children. So we get a substitute father. Twanyora omoibori onde korokuise. Lakini lero iga ense yasarekire mpaka serikali yasoire kuanga substitute fathers, because substitute fathers are raping their children, they are killing their children, they are abusing them. So it is a novice that was meant to be, but it's not dependable now because of a broken society. Are we together? When I grew up, everybody who was the age of my father is my father. But nowadays, as we are growing up, you don't call everybody a father. Things have changed because the society is broken. Jamii imeharibika. Unapatia mzee wa kambo mtoto, chunga mtoto, unasikia ameoa mama yake na ameoa mtoto wake. Hiyo ni kitu mnasikia kwa mara ya kwanza sasa. Eh? Si mambo inaendelea? Friends, don't behave like you are in another world. I have had so many cases of, actually I have a neighbor here who used to be a neighbor somewhere here. I don't want to mention his name. Alioa mama na akaoa mtoto wake, akarape mtoto wake. Saizi ako kwa jela.
Kuna wakati tulitembea prisons tukampata pale, anasema pastor wangu, nikamwambia yeye ngakiora hawezi niambia ukweli. Lakini niliambiwa ukweli, hiyo ilimfunga maisha. Kwa sababu ameoa mke na akaona mke hajatosha akachukua mtoto wake. Substitute husband now, not substitute father. That's the community we are in. I thought I must say, talk about it because it is there. Substitute fathers. Abakungu bali mwasokire n'abaana baino. Kwana buya ikaranse komiti no mwaka uri okunyomire. Moigwane ng'omwana oyo tari mukaya. Nakwana mwana makongo mutaiko amogote bamino. But that is what is happening.
Sure.
Onyuomire no musacha, nando musacha kulia kanyaruka kaoro nkaisaine, nando genda saka mwana kao, bona akobwate, nando abwate omwana oyo. Bono tindi sabato onywa omwana obwate abana, you know it's okay. Get a husband, lakini utaragenda kunywa momenye nere kabla mkae na yeye. Hii maneno inaongewa na baba yako ya kiroho. Sio watu wanaweza ongea hii maneno. Wakati umeolewa na huyo mtoto, kaa kamati mzuri. Wakorama moto ne nyang'au, tiko mwana abere mungina roma abere na ngina koranya ukiniro. Mumusapoterio. Ndio maana Waluhya ukizaliza unabaki na watoto wako. Mke hawezi enda na watoto wako. Maana akienda anaenda kupata mume mwingine anakuwa fisi na nyang'au kwa watoto wako. Hello? Bwana asifiwe. Is the point sinking? I'm talking about a type called substitute fathers. They are always there. If they did not bear your children, they are called substitute fathers. There is what we call father. Soma. They are called who? Father in law ni yule ambaye umeolewa kwake ama umeoa kwake. Anaitwa father in law. Kwa sababu sheria zimekuwa nyingi, wengine walibadilisha wanamuita father in love. Yaani kwa sababu kupitia kupenda mume wako ama mke wako amekuwa baba yako. Baba yako. Baba yako ni mtu mzuri. Whether is a father in law or a real father wako, hakuna mwenye ako afadhali kuliko mwingine. Nataka nirekebishe hii. Hakuna baba mzuri kuliko mwingine. Ili kwamba kwenu anakaa mzuri kuliko wanawake wanafikiria baba ya kwao ni mzuri kuliko ule baba anakaa na yeye. Wote ni mbegu walipeana mkazaliwa. Na nyinyi wote ni product ya mbegu ya baba. Wantu wako leo na basi wako na wewe. There's nobody who is fair that you treat one better than the other. They are all fathers. Yeye anaitwa father in law kwa sababu haukuzaliwa kwa damu yake, lakini mume uliye naye ako na damu yako. Ama yule mke uliye naye ako na damu yako. So when you see them all, let them be fathers, treat them well. Bwana asifiwe. Mimi I had a philosophy, ni vile nimezeeka nimeanza kubadilisha. Nikienda Ruza, wazazi wa kwangu wameisha. Sasa nikienda likizo, ni vile siku hizi tunafanya kazi tofauti tofauti, hatupatani. Tulikuwa tumekubaliana tunaenda kwetu kwa kina mama wiki moja, ninakaa huko natulia na mama tunafanya kazi. Alafu tena wiki nyingine moja kwa kina mke tunakaa pale nafyeka fence, hata jikoni naingia napika. Kwani kuna nini? They are all parents. Huyu mmoja alizaa msichana, mimi mwingine akazaa mume. Nilikuwa naenda wanasema mama nayo kwenda kwa mimi. No ngomenya na nde room ya nene ero tomenyete. I belong to that family just as my wife belongs to our family. So father-in-laws, they are fathers. So when I'm talking about a father, I'm talking including the fathers-in-law. Fathers in the world. You know, when you read the Bible in the book of Exodus 3:1, whoever that helped Moses not to die quickly is a father-in-law, not the biological father. Huyu father-in-law aliona Musa kazi inamlemea. Yeye anataka kufanya kila kazi, akamkemea akamwambia, And many father-in-laws don't want their children to be widowed so fast. That's why they love their son-in-law. Bali mukagete ng'a abatata bere batwanchete ase eng'encho tokobaa chibesa chinyinge yaya, igo batwanchete ase eng'encho tomenye mono ntokubwango totige abana babo babe ababoraka. Point yaso. So bana bari bakorigereria, abang'ina bari bakorigereria, ekero omwana anchete ise biara, gose ise biara baumerana banywa echae, teba ng'o nere orire ebinto bia omwana one okoria. Kende nkeiyo akoria, omogaka oria iga atagete omwana ogo amenye emiaka emenge, erinde tobasa gotwara omoboraka mwao. Yaani mokomakera chikono na point hiyo. Bana, you know, you guys, you are funny. You don't know I'm downloading from somewhere where you have never downloaded from. Wengine hapo mnakosa baraka kwa sababu you are not friendly to your father-in-laws. Be friendly. Bwana asifiwe. Number 8, father. My time is going quickly. What is this? A father, a church father. The father of the church. The father of the church is the founder of the church. Like Pentecostal church, our father is called Elmer Command. Command is the pioneer of the Bible Way. A man who came from Canada. We respect him. Whenever he comes, we want to be close to him. We celebrate him. They are fathers of Pentecostalism. We honor them. When you find a church father, honor him. Mtu ambaye ni pioneer, ni founder, he remains a father. Honor him. Number 9, the father of a movement. A father of a movement is someone who begins something like revival. Mnaga bona torangeta amasabo. Torangeta amasabo ngosa na yabakungu bakoru bebine. Besi bebe chibi basabe goike revive. Those women, if they begin a movement, we call them not mothers of a movement. They are called fathers of a movement. Gaito kurusia basacha bakwebina bakuimukia masabo baimukia maboko abo igoro. When you lead a movement in a generation, you become a father of a movement. Praise the living God. Finally, you are father of sin. There are sin fathers. I said I must finish with this. Tinko batiga abaiboli gose abaise ebibe. Whoever that ever introduced you to any sin, that is your father in sin. Tuko pamoja? Mbona mnakaa mnielewe? Maana niliwapoteza. Yeyote alipanda mbegu ya dhambi, iwe ni wizi, iwe ni usherati, iwe ni ujanja, uongo, iwe ni ukabila, iwe ni laziness, that person qualifies to be a father. And that's why Jesus said, you are of your father, the devil. Ama msikia akisema hivyo. You are of your father, the devil, you workers of evil. So when you are behaving funny and you get some party, mtu anakuambia kosa ushirika, alafu mkikutana mnapiga, mnacheka, mnafurahia, you have a father. I'm not your father because I'm not the author of sin in your life. So whoever teaches you evil, that person becomes your father. Some of us would have never have known the depths of sin if it had not been for those who virtually took our hands and led us into sin. Kuna watu walikushika kama jamii. Hii jamii yako inang'ang'ana. Kuna mtu alishika mkono wako akakuintroduce kwa ujeuri, wewe mama, akakuambia wanaume wanadharauliwa, watoto wanakuwa abused. Mtu alikushika mkono, wachungaji hawaheshimiki. And that's why your family is not great, because someone somewhere alishika mkono wako akatembea na wewe, akakuonyesha dhambi, akakuambia unaweza kaa kanisa na bado uendelee kuwa mwizi, Na bado uendelee kuwa mjeuri. Unaweza kuwa Mkristo bila kuomba. Umeangalia mzee fulani hapo kanisani, yeye hata haombi, na wewe umesema kama mzee fulani haombi, mimi ni nani nianze kuomba? Kama fulani yeye ndiye ako na pesa na hatoi fungu la kumi, mbona mimi ning'ang'ane? That is your father in sin, and you are going to hell with your father. You are destroying your marriage. You are destroying your family. That's why many men who are here and your fathers, you need to choose carefully who you walk with in this life. Tafuta vizuri nani unatembea na yeye. Tafuta vizuri. Maana kuna watu unatembea na wao, wao kazi yao wametumwa na shetani, wanatufundisha uovu. They are teaching us evil. Wanatufundisha uzembe. Yaani unaamka asubuhi mtu anakuja kwako. Mimi nawakemeanga sana. Kuna mmoja alikuja kwangu ni pastor, own pastor. Anakuja saa 12 ya asubuhi. Saa 12, 6 a.m. Anakuja, anataka kukaa tuanze kupiga story. Hiyo saa 12 ni saa ya devotion, saa ya kujiandaa tuende kazi, saa ya kuoga. Kila mtu anajitayarisha. Ayomo tu onye okole asubuhi kuliko muntu. Sasa kobera huo. So nilimkemea mara nyingi lakini hakuwa amesikia, lakini mwisho nikamwambia usikuje kwangu. Because sitaki hiyo tabia yako. Mimi nataka kuamka asubuhi najipanga na ng'ang'ana. Saa imetukimbiza, mama anakimbia hapa, mimi nakimbia hapa. Yeye amepata time wapi anakuja kwangu saa 12? Kuna watu tuna entertain in the name of sympathy. Yaani anataka msaada umsaidie, lakini wanakufundisha tabia mbaya. Wewe kama baba kataa. Sema I don't want to be initiated into sin of laziness. If it is time of prayer, if you are sitting with someone who's not praying, is initiating you to his prayerless life. Yaani anakubatiza katika hiyo roho ya kukosa kuomba. Saa ya kusoma Biblia, mtu anakuletea story tamu tamu, unasema mimi sitaki kumkwaza, I don't want to offend anybody. You will be offended because you are initiated into Satanism. So that's why as a great pillar, we must guard it with integrity, with diligence. Lazima tuchunge ubaba. Next week I'll be talking about some sins that are passed on to the sons and daughters in the house as a result of not taking care of this pillar of the pillar of fatherhood. Kuna dhambi nyingi kama ile nimetaja tayari ya Daudi. Daudi mtu wa Mungu, Mungu alimsamehe akamkubali, lakini Solomon alipatikana kwa nyumba ya nani? Hey, Solomon mtoto wa nani? Are you in church or you left? Solomon ni mtoto wa nani? Alipata wapi mafundisho ya kuoa wake 1000? So in other words, we have a broken society because some fathers have passed on curses instead of blessings. That's what I'm going to share in the coming Sunday. Bwana asifiwe. Wababa tusipo, wamama ambao mko hapa, kama hamtasaidia wazee kuchunga ofisi ya ubaba, laana zote za wababa zitaenda kwa watoto wenu. Nyinyi watoto ambao mko hapa, kama hamtachunga vizuri the office of a father, if you don't take care of this pillar, when the fathers will be dead, all the fights that they fought, all the devils of your fathers, they are going to come to you. Zitakuja kwenu na zitakuja zikiwa loaded kama ya Solomon. Ya Daudi ilikuwa kidogo kidogo, wale wake wadogo wachache wachache alikuwa nao, lakini Solomon akakuja the best improved version of the father. All the demons, all the devils that the father House of David. Imagine Amnon marrying his sister in the house of David. Imagine Absalom marrying the wives of the father, his own father, in the house of David. If we don't take care of the pillar of fatherhood, the devils are coming fully loaded. Hizo mapepo zinakuja kabisa. Maana the pillar of building the great family has not been regarded. The pillar of fathers, the pillars of father. If you think the father is your age mate, you can criticize him. You can joke about him. Unaweza mfanyia vile unataka na hata umcheke kama vile wana wa Noa walimcheka, lakini wote ambao walimcheka, yale mapepo ya baba zao, baba yake yote yalijikusanya yakakuja na yakaharibu jamii zao. That's why if we desire a great family, mama, sit down with your husband. Kaa na mzee kama yuko, na kama hakuna, chukua ofisi ya ubaba, anza kuwa karama ama zawadi katika hiyo jamii. Ishi maisha kana kwamba unajua, if I don't live well, all the demons that I have, they will attack my children. Akasema Sarah is not my wife, is my sister. Na ukiangalia Isaka mahali fulani na yeye akamkataa mke wake alipojaribiwa. So in other words, fathers are a seed. We are all the products of the seeds of our fathers. And some of us, we were born in sin. We are carriers of evil that we have been initiated into. This morning, in the name of Jesus Christ, I want to disconnect you from every wicked father. I want to disconnect you now from every wicked father in the mighty name of Jesus. Some of us, we were brought up by substitute fathers. They have abused our lives. They have not invested in our lives. I want to destroy. I want to destroy every connection to the fathers of sin in the name of Jesus Christ. Say yes in the name of Jesus. Say another yes in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Some of us have been battling some sin in our lives because the fathers who introduced to us those sins, they took us deeper. Walituingiza kabisa. Tumejaribu kuachana na dhambi hizo, zingine zinatunyang'anya jamii zetu, zinatunyang'anya ndoa zetu, zinaharibu maisha yetu, but we are still battling. I want to take authority as your spiritual father and disconnect you now from those wicked spirits in the name of Jesus. Sema ndio katika jina la Yesu. Sema ndio. Those of us who are born by fathers and our biological fathers are no longer at home, and some wicked people have come and taken over the role of your biological father. I want to displace them now. I want to displace them now from your life in the name of Jesus. If you can pray, pray. If you can talk to God, go ahead and speak to our God. Endarababababashika. Roho wa ubaba, shuka katika mahali hapa. Roho ya ubaba, shuka katika mahali hapa. May you connect us with our spiritual fathers. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Glory to Jesus. Glory to God. Shekayantarabarabo. My Father, my Father, my Father. Jesus, thank you, Lord. You have given me these people, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Baba, Mama, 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 Shika. Thank you, Father. Thank you, Lord. Oh, God, we worship your name. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lift up your right hand to God our Father. Surrender your life to Him. He is our Father. Yeye ni Baba wetu wa mbinguni. Neno lako ni kweli, Mungu. Neno lako lina nguvu, Baba. Wewe Bwana ambaye umetuweka na umeweka roho ya ubaba juu yetu, that we can bless and people can be blessed, that we can release and people can be free, that we can speak a word and your people can be set free. I thank you, Lord. Thank you, Father. Today, Lord, spiritually you have given me the grace to father these people, Lord, and to father them spiritually, Lord. I want to give them a blessing today. I want to pray that our families are going to be great as we regard fathers. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We bless you, Jehovah. Hallelujah. Let's celebrate the Lord. Celebrate God our Father. Celebrate it. Celebrate it. Celebrate it. Thank you, Jesus. Glory to God. May the Lord bless you. May the Lord lift you up in the name of Jesus Christ. Next Sunday, you'll be asking yourself, I am born again. I love the Lord. Why do I need to suffer the problems of my father? I'm going to be sharing on that, and that will be the conclusion of our series. Until next time, why problems pass from fathers to sons and daughters. We are going to start that on Sunday. You cannot afford to miss that. The Lord bless you. Are you blessed? Mungu awabariki. I want us to give our offering as we come to the end of my sharing. Then I will hand over the program to the MC today.